Tumetoa ajira kwa watumishi wa afya zaidi ya 13,000, zaidi ya 14,000 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tumetoa ajira zinazofikia 74,000. Hizo ni ajira ndani ya serikali. Bado hatujazungumza ajira tulizozitoa za watu wanaofanya kwenye maeneo mbalimbali. Wanaofanya kwenye mgodi hao ni ajira zimetengenezwa na serikali. Tungekuwa tumewafukuza hawa wachimbaji hapa, pangetengenezwa hizo ajira? Kwenye machimbo madogo madogo ni ajira zimetengenezwa na serikali katika awamu ya 5. Wanaojenga daraja pale ni ajira, kwenye mashule ni ajira, kwenye mahospitali yanayojengwa ni ajira, kwenye mabarabara ya lami yanayojengwa ni ajira. Tuliponunua ndege tu tumetengeneza ajira za watu zaidi ya 500. Unapokarabati meli zilizokuwa zimelala usingizi kwa zaidi ya miaka 20, tumetengeneza ajira. Kwa hiyo ajira tumetengeneza zipatazo milioni 6 katika kipindi cha miaka 5. Tunataka mwaka hii mkituchagua tuongeze, tutengeneze ajira milioni 8. Tumelipa madeni ya walimu, madeni ya wafanyakazi mengine. Nimekuwa nikiyaeleza sana katika maeneo mengine. Haya yote ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu Wanageta, tunayaweza. Ndiyo maana tunawaomba kura za kutosha ili tukafanye mengine makubwa zaidi kuliko haya. Tunataka tukayalinda haya mafanikio tuliyoyafanya, tukaendeleze hii miradi mipya inayoendelea na tukaanzishe miradi mingine, kwa sababu uwezo wa kuyafanya hayo tunao na nia ya kuyafanya tunayo. Kinachobaki ni kura kutoka kwenu wananchi wa Geita na Watanzania kwa ujumla. Geita oye! Ndugu zangu wa Geita, nimezungumza ya kutosha. Ninachowaomba sana, mtakapokuwa mnapanga hilo tarehe 28 mwezi wa 10, mtakaponipitishia kura zangu za kutosha, kwanza wangapi watanipa kura jamani? Kweli kabisa mtanipa kura wote? Nilikuwa namwangalia Askofu Magwesela bado atarogo nyosho mkono, na mikono yake ina baraka zaidi. Narudia tena, wangapi Geita mtanipa kura za kutosha? Geita oye! Are Serema! Are Serema! Geita Serema! Geita oye! Geita safi! Ninaomba tena kwa sababu tuko hapa Geita, mnipe kura za kutosha mbunge Kanyasu. Nataka niwaeleze watu wa Geita. Nataka niwaeleze watu wa Geita. Tulikuwa na michakato yetu ya CCM. Hiyo ni yetu wana CCM. Wapo walioongoza, tulifanya uchambuzi tukamuona ndugu Kanyasu anatosha. Na Kanyasu katika kipindi chake cha miaka 5 nilimteua kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Anafanya kazi vizuri. Lakini nimeambiwa walioshindwa kwenye kura za maoni za CCM yuko mmoja amenuna, na hata kwenye mkutano huu alikuwa anapita anawaambia watu wamzomee Kanyasu.
Nimekusikia. Kanyasu oye! Kwa hiyo ninawaomba watu wa Geita, kama mnataka maendeleo ya kweli, nileteeni Kanyasu. Msinichanganyie. Kazi zangu zinakuwa rahisi ninapokuwa na mbunge wa CCM. Oteo kuchanganya chidugugu na gongo bakalewa kwa vibaya. Kanyasu njoo hapa. Mnamuona Kanyasu? Mama no Kanyasu. Maendeleo ya Geita kwa Kanyasu. Ninawashukuru sana. Naomba Kanyasu mumrudishe. Ninamwamini, lakini pia nampenda. Nataka Geita twende mbele. Hamchagui malaika. Hata mimi sio malaika. Hata sura yangu kabaya kabaya tu. Lakini mnachagua mtu kwa ajili ya kazi. Na ninakuomba Kanyasu, utakapochaguliwa kwanza uje ufanye mkutano hapa. Lakini pili uje wasikilize wananchi wa Geita shida zao. Lakini kama kuna tukosa kosa ulitufanya, uwaombe msamaha. Waombe msamaha chochote ulichowafanyia kama kipo. Uombe wa jumla msamaha.
Magufuli oye! Geita oye! Wangapi watampa kura Magufuli? Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, kama ulivyosema katika kipindi cha hiki cha miaka 5 na hasa uliponiteua kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii, wapo wapiga kura wetu ambao walitamani kuniona muda wote, na kwa bahati mbaya walikuwa hawanioni kwa majukumu uliokuwa umenipa. Lakini naomba nikuhakikishie na niwahakikishie wapiga kura wa Geita kwamba kuanzia siku ya tarehe 28 nitakuwa na nyinyi, tutafanya mikutano na nyinyi, na ninaomba msamaha kwa wote ambao walitaka kuniona na hawakuniona. CCM oye! Wangapi watampa kura Magufuli?
Wangapi watampa Kanyasu?
Wangapi watampa kura Kanyasu?
Kanyasu oye! Na mimi nakubaliana na hilo ombi la Kanyasu. Wakati namteua kuwa naibu waziri, nilimwambia akashughulikie changamoto zote zilizoko kwenye sekta ya madini, kwenye sekta ya utalii. Na ndiyo maana hata mapato yakapanda